Naitwa Liberatha Samson Nziluile, ni diwani wa viti maalum kutoka Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo. Leo katika wilaya yetu tuna semina kubwa ya wanawake, semina inayohusiana na masuala ya ujasiriamali, maana katika wilaya yetu wamama wengi ni wajasiriamali wadogo. Lakini katika semina hii pia kuna mafunzo yanayohusiana na mitaji wezeshi ambayo inatolewa na ndugu zetu CRDB kutokana na foundation, CRDB Foundation ambayo inatoa mitaji wezeshi ya Imbeju. Kwa hiyo akina mama hawa wako hapa kwa ajili ya kupata mafunzo hayo ili yaweze yakawasaidia katika biashara zao. Tunajua akina mama wengi wanakuwa wanahitaji kufanya biashara zao, kuongeza biashara zao, lakini mitaji inakuwa ni tatizo. Leo CRDB wamekuja na mitaji hii wezeshi kwa wajasiriamali wadogo, na ndio maana tumewakusanya akina mama hawa ili waweze kupata mitaji hii ikawanufaisha katika biashara zao. Lakini pia tuna mwendelezo wa semina ambazo huwa tunatoa za mafunzo kwa kina mama hawa. Nafikiri tunatambua, ndugu waandishi wa habari, kwamba akina mama ili waweze kuwa na uchumi mzuri, ili waweze kujishughulisha, ni lazima wapate mitaji, wapate mafunzo, lakini pia wapate fursa. Na fursa ndo kama hizi ambazo tunawatafutia sisi madiwani wao wa viti maalum kutoka Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo. Yetu yalikuwa ni kuwafikia wamama 400, lakini tunamshukuru Mungu, hii ni bahati ya pekee. Wakina mama wamefika zaidi ya 500. Kwa hiyo wako hapa wanapata semina, lakini pia wanapata hayo mafunzo kwa ajili ya mitaji wezeshi ambayo tunaamini itakwenda kuwasaidia katika biashara zao na kuongeza kipato cha mtu mmoja, kipato cha familia na mwisho wa siku kuongeza pato la taifa ili Ubungo yetu iweze kukua kiuchumi.
Kwa majina naitwa Elga Elisha, ni diwani viti maalum manispaa ya Ubungo. Leo hii kwa kushirikiana na diwani mwenzangu wa viti maalum wa manispaa ya Ubungo, Mheshimiwa Liberatha, kwa pamoja tumefanya semina kwa wamama wajasiriamali wadogo wadogo waliopo kwenye manispaa yetu ya Ubungo. Semina hii tumeshirikiana na CRDB ambao wao kwa kuzingatia fursa walizonazo wameona washirikiane nasi madiwani ili kuwafikia wamama wadogo wadogo wenye biashara ndogo ndogo chini ili kuweza kujiinua kiuchumi, na kwa kupitia programu yao ya Imbeju ambayo iko kwenye mfuko wa CRDB Foundation, walivyotuletea sisi wazo, tukaona ni wazo ambalo wamama wamekuwa wakilililia kwa muda mrefu. Tunakumbuka tulikuwa na mikopo yetu ambayo bado ipo, lakini kwa muda imesitishwa ya 10% katika kila manispaa. Ile mikopo ilikuwa wao wanachukua kwa kikundi, lakini hii Imbeju ambayo imeletwa na CRDB imekuwa kwao ni mkombozi, ambayo kwao wao watakwenda kuwajibika kwa kila mmoja kutokana na nafasi yake. Atachukua kwa kima kile ambacho anakihitaji ambacho ni kuanzia 200,000 mpaka milioni 5 ambazo zinatolewa na CRDB kwa mfanyabiashara mdogo mdogo mjasiriamali. Lengo letu sisi kama wawakilishi wa wamama tuliotumwa kwenda kuwasimamia ni kuwainua kiuchumi kutoka katika uchumi wa chini kwenda uchumi wa kati na hatimaye kwenda uchumi wa juu ambao unaweza kukopesheka kwa kutumia collateral zingine. Na hii mikopo kusema kweli kwetu sisi tumeona ni fursa kwa wanawake, na tunaishukuru sana CRDB Foundation kwa kupitia branch manager wa kwenye tawi letu la Kimara. Hakika wamama leo wamefurahia sana na watakwenda kupata semina ambayo itawafungua. Walikuwa hawana awareness ya kwamba wana uwezo wa kukopa mmoja mmoja kupitia kikundi, lakini kwa sasa inawezekana.
Naitwa Samina Mashauri, mwenyekiti wa UWT, Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo. Tuko hapa leo ukumbi wa Tanzanite, kata ya Saranga, wilaya ya Ubungo. Mahususi kabisa wa madiwani wetu wa viti maalum wawili, Mheshimiwa Elga Elisha pamoja na Liberatha, wameamua kuwaita wajasiriamali wadogo wadogo wakiongozwa na mdau mkubwa kabisa wa maendeleo CRDB Bank kwa dhumuni la kuwawezesha wanawake kiuchumi, kuwapa elimu ya jinsi ya kujikwamua kimaisha, kuanzisha biashara ndogo ndogo na jinsi ya kuzikuza na kuhifadhi pesa zao kwenye akaunti ya CRDB. Nawapongeza sana waheshimiwa madiwani hawa, lakini pia na wasii pia madiwani wengine wa viti maalum waliobakia na wa wilaya nyingine zote wafanye namna hii, Kuwaunganisha wanawake ili wapate elimu wezeshi na njia rafiki kwa ajili ya kuwainua kiuchumi. Ukimuinua mama kiuchumi, basi umefaidisha jamii nzima na familia pia kwa ujumla. Lakini pia niwapongeze CRDB Benki kwa kuwa na sisi bega kwa bega kuiunga serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi inazungumzia masuala mbalimbali ya uwezeshaji wanawake kiuchumi. Lakini sisi kama UWT na madiwani viti maalum wametoka UWT, basi lengo kubwa la UWT ni kumkomboa mwanamke kiuchumi, kisiasa na kijamii. Kwa hiyo nawapongeza sana madiwani hawa, na isiwe mwanzo, iwe ni swala endelevu. Tuwafikie wamama mara kwa mara huku chini wanaofanya biashara ndogo ndogo, wajue jinsi gani ya kujikwamua kutoka nafasi sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi binafsi nafurahi madiwani hawa wamefanya jambo zuri kubwa lenye heshima, na wanawake hawa walivyokuja leo sio watakapokuwa wameondoka. CRDB tunawapongeza sana na wasiache kutunga mkono mara kwa mara, waje na sisi watupe elimu mbalimbali ya ujasiriamali, biashara, lakini pia na jinsi ya kutunza fedha.
Majina naitwa Levina Salvatore Mlokozi, ni katibu wa Umoja wa Wanawake kata ya Saranga. Mimi nikiwa kiongozi wa wanawake kata ya Saranga, ni umojawapo ya kata ambayo imepata mwaliko huu kwa waheshimiwa madiwani wa wilaya ya Ubungo, madiwani wa viti maalum, Mheshimiwa Liberata Samson Nzuluile na Mheshimiwa Helga Elisha Mwamkinga, kwa ajili ya kutoa semina kwa ajili ya wakina mama kuwawezesha kiuchumi ili waweze kujikomboa na maisha magumu, ili waweze kupata mitaji kutoka benki ya CRDB. Lakini pia tumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa msaada mkubwa sana na kwa fedha ambayo ameielekeza ingie CRDB kwa ajili ya kuwakomboa wanawake. Kwa kweli imekuwa ni chachu kwa wanawake, na wanawake wote wa wilaya ya Ubungo tuko bega kwa bega na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante.
Kwa majina naitwa Joshua Mwakarobo, ni mratibu upande wa CRDB Bank Foundation. Leo hii imekuwa ni siku adhimu kabisa na tumeweza kupata nafasi ya kukutana na wanawake wajasiriamali katika wilaya ya Ubungo, lakini lengo kubwa tukiwa na lenga kuweza kuhakikisha hawa wakina mama ambao ni wajasiriamali wanaweza kunufaika na programu mpya ambayo benki ya CRDB kupitia CRDB Bank Foundations imeianzisha yenye jina Imbeju. Imbeju kama Imbeju ambayo tunasema kwamba neno la kwanza, neno I linasimama badala ya innovations, lakini neno la pili ambayo ni mbeju ni lugha ya Kibantu ambayo ni mbegu, tunasema ni seed capital. Na malengo makubwa kabisa tunasema mbegu hii ambayo tunadhania na tunalenga kwenda kuipanda katika ardhi yenye rutuba, si ndio? Tunasema hivi, tukiipanda tunategemea ije itoe matunda ambayo ni safi, na hayo matunda tuweze kuyatumia katika chakula, lakini mengine tuweze kuyatumia kuyapanda tena ili kuweka jambo letu kuwa endelevu. Na kuja kwenye dhima kubwa sasa ya Imbeju. Imbeju, mbegu hii ambayo tunasema ni mtaji ambao tunakwenda kuwawezesha akina mama. Lakini kabla ya huo mtaji, lengo kubwa kabisa ni kuhakikisha kwamba tunawekeza nguvu kubwa katika kuinua uchumi. Leo hii tumekutana na akina mama tukiwa tunalenga kabisa kuhakikisha kwamba tunawafundisha, tunaboresha biashara zao, lakini kikubwa tunaenda kuwezesha kwa kuwapatia mitaji wezeshi. Mtaji huu ambao tunakwenda kuwapatia wakina mama ambao wenye kima kati ya shilingi 200,000 hadi milioni 5 pesa taslimu za Kitanzania, utakwenda kumwezesha mwanachama mmoja mmoja katika kila kikundi anachokuwa anatumika au anachokuwa yuko hai kwenye kikundi hicho. Kikundi hicho tunasema sharti kiwe kimesajiliwa katika mwongozo ambao upo sasa hivi. Vikundi vingi vinasajiliwa, na lengo kubwa nataka kile kikundi kilichosajiliwa ambacho kina muda zaidi ya miezi 36 au miaka 3 tangu kuanzishwa kwake. Lakini tunataka pia mwanachama awe hai. Malengo yetu ni yale yale, tunaendeleza kwa kusema kwamba tunalenga kumuinua mjasiriamali mdogo mdogo, yule aliyekuwa amezoea kupanga vitunguu chini na nyanya chini. Tunategemea baada ya kumwezesha kwa kumpatia mafunzo, kwa kuhakikisha tunaiboresha biashara yake, leo hii baada ya kuwezeshwa na huo mtaji aweze kuhama na kutafuta meza au awe na genge zuri ambalo tutakwenda kufanya biashara yake ya kisasa. Lakini kikubwa pia tunakwenda kurasimisha, kwenda kuformalize biashara yake, biashara ambayo tunaamini haikuwa rasmi kwa kufuata vile vigezo vya serikali, haina TIN number, haina leseni ya biashara. Tunakwenda kumsaidia katika kuhakikisha anavipata hivyo vitu na anafanya biashara yenye kiwango cha juu. Kwa hiyo benki ya CRDB tunajivunia kuweza kuhakikisha kwamba tunakwenda sambamba na mambo mengi ambayo nchi yetu sasa hivi tunahitaji kwamba kila mtu aweze kuinua pato lake binafsi.
Tunakwenda kuwasaidia akina mama. Kwa hiyo ni shukrani kubwa kuweza kukutana na akina mama hawa kwa siku hii ya leo, ambapo tunakwenda tumeweza kutoa mafunzo. Baada ya mafunzo tumekwenda kuweza kukutana nao na kujenga networking nzuri ambayo tutakwenda kuhakikisha tunashirikiana baina ya mtu mmoja na mtu mmoja kupitia vikundi vyao ambavyo vimesajiliwa. Tuna tawi letu pia ambalo leo hii tunasema ni tawi wenyeji kwa sababu tumekuja tunafanyia ni Kimara hapa. Tuna tawi la CRDB Kimara ambao tuna meneja pia na ambaye yupo tayari kuhakikisha kwamba anawahudumia. Lakini niwaambieni tu kwamba huduma hii ambayo tumekwenda kuianzisha yenye jina Imbeju ni programu mpya ambayo inapatikana katika matawi yote nchini Tanzania. Tawi lolote la benki ya CRDB tayari wako conversant na kuweza kuhakikisha kwamba wanahudumia na kuwapa wateja huduma ambayo ni stahiki kwa asilimia zaidi ya 100. Tunasema tupo tayari, lakini ni benki inayomsikiliza mteja. Siku zote tupo pamoja naye.